Na kawaida kawaida, na yeye si mwanaume lijali, anapendwa, basi maisha, kila mtu ana zigzaga wake, huyu anapambana na mzigo wake na huku anapambana na kifurushi chake.
Ndio wanauliza hapa IyoboBo iko na nani huko?
Sijajua.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Ebana, ukiwa unazungumzia wale wambea wa Tanzania huwezi ukasahau kumtaja Juma Lokole kutokea Dar es Salaam. Ni moja kati ya wambea ambao ni wanatoa udaku mwingi sana na anashika namba moja katika mtandao wa Instagram kwa kusambaza umbea wa mastaa, na kwa mara nyingi sana watu tumeweza kumsikia akiwa anaongelea umbea wa mastaa tofauti tofauti, lakini this time alikuwa anapiga story na moja kati ya watangazaji kutoka nchini Tanzania ambaye anaitwa Bingo. Piga story kwenye Insta Live na ameweza kufunguka mengi sana ambayo tulikuwa tuyajui kuhusiana ya yeye pamoja na mastaa wengine. Sasa jambo kubwa ambalo inabidi mimi nikujuze kupitia Alama Online TV ni kuhusiana na Juma Lokole kuweza kuzungumzia mahusiano ya AntEzekiel pamoja na Kusah. Hivi karibuni tumekuwa tukisikia tu tetesi za kwamba AntEzekiel ameweza kuachana na Kusah, lakini pia MOSE IYOBO yuko peke yake. Sasa ameweza kulithibitisha hilo kupitia interview ambayo amefanya na Bingo pale live katika Instagram na kusema kwamba kuanzia sasa yeye kama msemaji wa familia ya AntEzekiel amesema kwamba MOSE IYOBO ameweza kuachana na AntEzekiel, lakini pia AntEzekiel anatoka kimahusiano kabisa na iko official kwamba anatoka na Kusah, na Kusah naye alikuwa ni mpenzi wa Ruby, na wengi tunajua kwamba Ruby pamoja na Kusah waliachana. Kwa hiyo sasa official ni kwamba Ruby pamoja na Kusah wameachana, lakini AntEzekiel pamoja na Kusah wamekuwa na wapenzi. Lakini sasa watu wameweza kujiuliza yule mtoto ambaye amezaa naye Kuki inakuwaje? Haya ilikuwa ni mastori ambayo amesema, na icheki video hapa afu dondosha comment yako kupitia Alama Online TV na uweze kutuambia wewe unadhani Juma Lokole amezingatia nini sana na kitu gani ambacho anakitafuta. Je, ni udaku tu kama anavyosemaga mwanzo ama ni official kweli?
Pia kama msemaji wa familia ya AntEzekiel niliyobaki, Auntie sasa hivi yupo na haba moto moto na Kusah, wanalishana kibaba kwa kibaba, mapenzi moto.
We,
Kwa picha jamani, ilikuwa ni mapenzi chunusi ama mapenzi ugonjwa wa surua? Mapenzi si raha tu mtu kulishana, eh?
Ruby anajisikiaje Ruby? Ruby anajisikiaje?
Ah, kusikiaje tena, bidi avumilie jamani, mapenzi ndo kama haya, amekuja na kisulisuli cha corona, basi alhamdulillah. Na yeye labda Ruby ana ubarake huko, eh? Hatuwezi jua.
Hali ya IyoboBo vipi huko?
Nani?
Hali ya IyoboBo huko?
Na kawaida kawaida, na yeye si mwanaume lijali, anapendwa, basi maisha, kila mtu ana zigzaga wake, huyu anapambana na mzigo wake na huku anapambana na kifurushi chake.
Ndio wanauliza hapa IyoboBo iko na nani huko?
Sijajua kwa kweli, IyoboBo msiri, sijajua.
Juma, kuna mtu aliniambia nitajie wasanii watano ambao nawakubali Afrika. No, sio Afrika, tuende Tanzania.
Dondosha comment yako hapo kupitia Alama Online TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification kupitia Alama Online TV.